La kwanza, hofu inapotoka inaondoa imani. Na mtu yoyote asiye na imani ni sawa na mtu mwenye gari lisilo na mafuta. Maana vitu vyote ambavyo Mungu alishavisema juu ya maisha yako unavipokea kwa nini? Kwa imani. Maana yake usipokuwa na imani hauna cha kupokea, maana umekosa mafuta, una gari zuri isiyoenda. Ndio maana anasema kwenye Wagalatia, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa nini? Japokuwa ni bwana wa yote. Kwa hiyo utumwa sio kwa sababu ni mtumwa, kwa sababu ufahamu wake umefungwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani anaweka eneo hili, ameliweka sana kwenye maisha ya waamini. Wana hofu. Na wa mara nyingi kuna hofu ya mambo hata tusiyoyajua. Nilifundisha asubuhi nikasema kuna hofu ya yasiyojulikana. Yaani mtu anaogopa. Umewahi kuona kuna mtu amepata hela leo, anaogopa kutumia kwa sababu anadhani kesho utafilisika. We, huo umaskini huo. Ndio niliwahi kufundisha hapa nikasema kuna watu wana hofu, Mungu amekubariki wewe, Mungu ameshakuinua. Unakuta wewe gari lako unaloendesha ni second hand, umenunua mtumba. Nguo uliyovaa umenunua mtumba. Kila kitu cha kwako, makochi yako ulinunua kwa mtu, uliona kwenye mnada ukanunua. Na hata mchele nao ukienda dukani unaambia huku kuna mchele wa 2000, mchele wa 1800, wa 1000, unasema nipe wa 1600, wa 1600. Mtu wa Mungu kweli. Aya, we gari unaendesha la Japani limekuja na kilomita sijui laki ngapi sijui. Sawa, tunaelewa uchumi, sawa, tunaelewa, sawa. Nguo sawa unavaa za mtumba, sawa. Kweli jamaa, hata mchele jamaa, we hata chakula kweli mchele tunauzalisha hapa hapa. Nipe hiyo ni roho ya umasikini iliyoumbwa na katika jina la Yesu ikuachie, kwa jina la Yesu ikuachie, kwa jina la Yesu ikuachie, kwa jina la Yesu ikuachie. Hiyo ni hofu. Ndio watu Mungu anawabariki, wanawapeleka watu kwenye shule, watoto zao kwenye shule za kawaida tu. Kisa akwambia, ya nikifilisika watoto watapata kumbe una mpango wa kufilisika. Sikiliza nikwambie, Mungu amekubariki ili uishie kuwa baraka na hizo baraka zikae ziendelee. Mungu akikubariki usiogope, furahia baraka za Bwana kwenye maisha yako. Unawaza mno kesho. Unafikiri Yesu alipokuwa anasema waangalieni ndege wa angani alikuwa anamaanisha nini? Hawapandi, hawavuni, lakini Mungu wa mbinguni anasema je, nyinyi sio zaidi kuliko hao? Jamani watu wa Mungu, sijui kama mnaelewa. Imani ikiondoka, hofu inaingia. Ndio unaogopa kila kitu. Unaogopa kila kitu. Mungu amekubariki ufanye vitu kwa sababu unaona kesho nitafilisika. Ngoja nikwambie, kufilisika kupo tu. Tunaanguka, tunainuka tena. Bwana wewe umenielewa nilivyokuambia katika jina la Yesu. Jambo la pili linatokea kitu gani? Hofu ikiwa kwenye maisha yako. Nimekwambia jambo la kwanza, hofu ikija imani inatokea. Lakini hofu, jambo la pili, huwa inaua zawadi na vipawa Mungu alivyoweka ndani ya mtu. It kills God potentials in you. Inaua zawadi na vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, na inazuia utendaji wa Mungu kufanya kazi ndani yako. Unajua ukishakuwa na hofu kwenye maisha yako, kuna ile namna ambayo Mungu kila mtu, nikafundisha nikasema, kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi fulani. Na lile kusudi Mungu alivyokuumba nalo, kuna viwezesho fulani, viwekezo ameviweka ndani yako. Kuna zawadi fulani ameiweka ndani. Yaani unajua wewe jinsi utendaji wako jinsi ulivyo haufanani na mimi, kwa sababu vile Mungu alivyokuumba na kile alichotaka ukikusudie, vile viwezesho vyako ndio zawadi zinazokuwezesha kufulfill ama kutimiza lile kusudi la Mungu ndani yako. Na ndio maana kuna watu wana vipawa vya kuongea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mtu akaniuliza, wewe mchungaji, siku moja nikawa nahojiwa na watu fulani kanisa, mchungaji, unafikiri wewe kwa maneno machache umekuja kufanya nini duniani? Nikamwambia nimekuja duniani kuongea na kuandika. Ndio maneno machache. Mimi hata uniamshe saa 8 usiku nitaongea na utakaa tu utanisikiliza. Yaani mimi nakumbuka mpaka wakati tunasoma kuna kipindi ilifika walimu walikuwa wakitaka kuniadhibu. Hawanipi nijitetee. Yaani mwalimu ananiambia hamna, leo wewe usemi kitu, ananipiga. Maana nikiongea ameisha. Unajua ni vizuri kujua wewe ni nani na wewe sio nani. Nikiongea amefanyaje? Ameisha. Na ndio maana ukiangalia Mungu anapoweka kusudi ndani ya mtu huwa anaweka uwezo. Nenda kasome vizuri. Utagundua kwa mfano Paulo kusudi lake alilopewa, Mungu aliweka uwezo wa kuandika zaidi kwa Paulo kuliko kuongea. Kwa kusudi ambalo Petro alipewa, Petro alikuwa na uwezo kuongea zaidi kuliko kuandika. Ndio maana Petro anasema nikija nitawaambieni.
Paulo anasema nitawaandikieni. Angalia haya mambo mawili. Na Paulo akaamua kuitisha mkesha, akaitisha mkesha Ijumaa. Alipoitisha mkesha watu wakaja, akajifanya anahubiri bwana siku hiyo. Kahubiri, kuna mwamba amekaa kwenye mkesha akasinzia, kasinzia, akaanguka, akadondoka, akafa. Sasa wewe kweli mtu anahubiri usinzie uanguke? Wewe kweli Pastor Ole anahubiri hapa, wewe usinzie uanguke ufe kweli? Makelele yote tunayopigaga usinzie. Maana Paulo alikuwa anaongea, alikuwa hahubiri. Ila angekuwepo mwamba Petro pale angepiga. Hakuna mtu ambaye analala, wote wamesimama. Lakini hawa wote, kila mtu zawadi yake inampa kutenda kulingana na kusudi Mungu. Ndio maana Petro akahubiri watu 3,000 wakaokoka siku moja. Paulo akaandika nyaraka zilizoishi miaka 2000 mbele yake, ambazo ndio msingi mkubwa wa doctrine ya Kikristo. Hofu isipokuwepo ndani yako inafanya zile zawadi Mungu alizokuzawadia zifanye kazi na zikuletee matunda kwenye maisha yako. Umewahi kuonaga kuna mtoto wako unamfahamu ana uwezo mkubwa sana, ila akitokea tu mbele za watu anaanza kuchesemea, kutetemeka. Mnaanza kuongea na baba, jamani, lakini kangefanya kama nyumbani kule, mbona ndio unaenda unaona, unaweza mwanangu, fanya kama nyumbani. Nini kinachompanda ashindwe kufanya kama nyumbani? Anaogopa. Huyo mtoto ukiona hivyo mbandikie mikono. Hiyo sio haiba, hiyo sio haiba. Hatujaumbiwa roho ya uoga. Hakuna mtu aliyeumbiwa uoga ndani yake. Hiyo sio. Ukienda weka mkono, sema katika jina la Yesu uwe jasiri. Maana kuna watu wana uwezo wameshindwa tu kupata kazi kwa sababu ameshindwa kujieleza kwenye interview. Jina la kwanza anaweka katikati, la katikati anaweka, anataja kitu chochote kinachokuja. Kwa sababu gani? Anaogopa. Usiogope. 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 Usiogope katika jina la Yesu. Jambo la tatu, nini ambacho kinatokea hofu inapoingia kwenye maisha ya mtu? Nimekwambia jambo la kwanza, hofu inapokuja inaondoa imani. Jambo la pili, inaua viwekezo vya Mungu ndani ya mtu. Jambo la tatu, hofu inaua hatima za watu. Hofu inaua hatima za watu. Watu wengi hatima zao zimepotea, sio kwa sababu Mungu hawezi ama kwa sababu shetani ana nguvu kubwa ya kuchukua kilichoko ndani yako, ila kwa sababu wao waliogopa. Kwa mfano, Jumapili tulijifunza somo zuri hapa, Elia mwanadamu kama sisi. Mnakumbuka ile somo la Elia? Yule Elia ndio aliita moto kutoka mbinguni ukashuka. Mmeelewa hicho kitu? Na mimi napendaga, yani katika zote alizofanya Elia, napendaga ile aliyojifunga wakati mvua inakuja, alafu Ahabu akamwambia wewe tangulia. Ahabu akatangulia na V8, ngoja nikurahisishie ili uelewe. Na V8 ya rais, Ahabu alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo gari aliyokuwa anatembelea, ukisoma kwenye Biblia kulikuwa kuna farasi, alafu kuna farasi wa mfalme. Hapo sio farasi wawili, hawa ni farasi wawili tofauti sana. Kuna farasi na farasi wa nini? Farasi wa mfalme ni wale farasi wa kivita. Sifa ya farasi wa kivita ilikuwaje? Ni farasi wenye misuli, wenye misuli. Na ndio maana wale mnaofuatilia magari, kuna gari inaitwa Ferrari, wale mnaofuatilia gari inayoitwa Ferrari, ile gari ndio mkusanyiko wa nguvu za farasi wa kivita. Kwa Ahabu ndio anatumia farasi wa namna hiyo. Alafu Elia akamwambia mvua inakuja, ondoka. Biblia inasema Ahabu akatangulia akatoka. Maana yake aliondoka na spidi yote ya gari la kivita. Alafu Biblia inasema Elia alipokuja, Mungu akamtia nguvu, roho wa Bwana akashuka juu yake akajifunga. Alafu akaanza kukimbia kwa mguu. Mwanangu akakimbia, akawa anashindana na farasi, alafu akaitangulia farasi. Yaani yeye amefika nusu saa, baadaye mwenye farasi ndio anafika. Hapo si mnasomaga haraka ndio maana muelewe. Mnasomaga haraka. Yaani Elia kimsingi alishindana mbio na V8. Mama yuko Chamwino pale, anakuja kuzindua kitu nala huko. Alafu na mwanaume yuko hapa. Mama ameshaanza safari, alafu mwanaume anatembea kwa mguu, yani mdogo mdogo. Da, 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 da. Anampita hapo sijui kichinangalisi, unaona mtu amepita, amefika kule nusu saa amekaa. Anambia jamani nilifika nilikuwa nawasubiri. Umefikaje kwa mguu? Mungu anaweza kufanya mambo ambayo hayapo kwenye akili za wanadamu. Mungu anaweza kutenda vitu ambavyo havipo kwenye mawazo ya wanadamu. Na mimi hiyo inasemaga, hiyo inaitwa spidi ya kiungu. Na katika jina la Yesu, mwaka huu Mungu akakusafirishe kwa spidi ya kiungu katika jina la Yesu, ambayo wanadamu wataishangaa. Ninakuombea divine speed kwa jina la Yesu Kristo. Mimi siku nilipoonaga hilo andiko ya kwamba mwamba alikimbia mbele ya farasi, nikasema Mungu, na mimi nataka kutembea na spidi hii ya kiungu. Mimi sijaumbwa kusubiri, unajua. Hiyo hiyo, na kweli mtu wa Mungu inatokea, ninatembea kwenye spidi ya kimungu kwa neema ya Mungu.
Kwa sababu mambo hayo yanawezekana. Lakini huyu mtu aliyefanya haya mambo yote, leo alipopokea ile taarifa ya Jezebel, akakimbia. Anakimbia taarifa ya mtu mmoja, mtu ambaye anakimbia anaambia kuliko farasi. Anamkimbia mtu mmoja, ameshusha moto, ameua watu 850 kwa mkono wake. Leo amepokea taarifa, anakimbia. Alafu anapokimbia, anapofika kule, anaomba retreat. Anasema, Bwana, mimi sio mema kuliko baba zangu, naomba leo unichukue kwa kweli. Anajifanya na hekima, yani kwamba mimi sio mwema, mimi Bwana si kitu mbele zako. Hamna kitu. Hiyo ni hofu imeingia. Kwa hiyo Mungu angejibu maombi ya Elia, kitu ambacho kingekuwa kimeua hatima ya Elia sio kumaliza kazi. Kile ambacho kingeua hatima ya Elia ni hofu. Kuna watu wengi tumepoteza vitu sio kwa sababu Mungu hakusema, ila ni kwa sababu hatukuwa tayari kupigana. Mungu anavyowaambia wana wa Israeli waende wakaipeleleze ile nchi, alijua ni nchi ina watu gani. Alijua hakuna nchi ya ahadi ambayo haikaliwi na mtu. Ngoja nikwambie ukweli. Kwa hiyo unaposema Bwana nibariki dabodabo, uwe na uwezo wa kupigana vita dabodabo. Unajua tunaombaga mambo, Mungu atakubariki mwaka huu. Amen. Unapokea, anapokea. Utainuliwa mwaka huu. Amen. Napokea. Lakini ukishafika, ninyi watu wa Mungu, unajua mzee wangu mimi nilikuwa najua Mungu anavyozidi kukubariki unavyoenda, nilikuwa najua vita zinapungua. Kumbe unavyozidi kwenda juu ndio matatizo yanakuwa makubwa mno. No wonder ndio Mungu anawafichaga watu kwanza. Ndio Daudi anasema huifundisha mikono yangu kupigana vita. My God. Haya katamaya. Wewe Mungu akakupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Ona matatizo tunayopitia wakati mwingine mpaka tunaomba hapa kila siku ni kwa sababu Mungu anatupeleka mahali. Wewe unadhani kumbe tunapoenda mahali tutashangiliwa, kumbe kuna watu hawashangilii, wananuna. Kwa sababu gani? Kwa kadiri unavyozidi kwenda vita inazidi. Na vita inapozidi kiwango chako cha imani lazima kiongezeke. Na ndio maana Mungu kabla ya kuwatoa watu anawafichaga kwanza, anakutengeneza. Unapigwa na huyu jamani, unapigwa na huyu jamani, unapigwa na huyu jamani. Ukitoka unakuwa umeshazoea. Kwa hiyo ukipigwa na hii unajua hii nakumbuka hii. Hii naikumbuka. Ukipigwa na hii kila vita inakuwa sio ya kupigana, zingine unazipuuzia. Maana ukiwa mtoto mdogo kila neno unalotumia, haya jamani, kwa hiyo mmenionaje jamani, mimi nimewasaidia kiasi hiki jamani, mimi nimejitahidi kwa mtu mmoja. Nikwambie hakuna mtu aliyeumbwa kuja kukushangilia wewe hapa duniani. Yaani kwamba mtu asubiriage wewe ufanye kitu, mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, Daudi anasema na nafsi yangu yajua sana. Yaani hakuna kitu ambacho kinatakiwa kufanya zaidi ya nafsi yako wewe kujua kile kitu Mungu ameweka ndani yako. Hofu inaua hatima ya watu. Na ndio maana strategically shetani anachokifanya kwenye maisha yetu ya kila siku, anapanda hofu. Media zinatumiwa kupanda hofu. Vitu vyovyote tunavyosoma vinatumiwa kupanda hofu. Mambo yote ya influence yanatumiwa kupanda hofu. Kila kitu. Kwa hiyo ulimwengu umejawa hofu, lakini wale wanaomjua Mungu wao watatenda makuu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Kwa hiyo sasa jambo la msingi kujifunza hapo, kama mwanadamu, haimaanishi hautakutana na nyakati za kutisha kwenye maisha yako. Haimaanishi hautakutana na nyakati ambazo utakuwa uko chini, lakini inamaanisha kwamba nyakati hizo unapokutana nazo usidumu katika hofu, dumu katika imani. Yaani maana yake zamani tulikuwa tunasema shangaa mara moja, mara ya pili hivyo hivyo. Na sisi tunasema ogopa mara ya moja, mara ya pili amini neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutaendelea kuogopeshwa, tutaendelea kuogopa, tutaendelea kuogopa. Na ndio maana unaona kipindi ambacho kile magonjwa yametokea, watu wanaopona ni wengi, ila wanaokufa ndio wanatangazwa sana. Kwa sababu dunia ndio mfumo wake, mfumo wa dunia. Ngoja nikwambie, dunia hii ilivyo haijaumbwa kukufanya wewe ufanikiwe. Ngoja niongee na vijana hapa. Unajua mimi na vipaji vingi, nini na potential. Sikiliza, dunia haiko kwa, yani dunia imeumbwa kukufanya wewe uitumikie na usifanikiwe. Na ndio maana watu wanaojua hicho kitu Wanajishikamanishaga na Mungu, maana Mungu anasema ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa wewe tumaini siku zako za usoni. Maanake Mungu hana wivu na mafanikio yako, na ndio maana wote waliojifungamanisha na dunia waliitumikia dunia na dunia ikawaacha. Lakini Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Achana na dunia, acha na dunia, nenda na Mungu, mtumikie Mungu. Nakwambia wewe uzao wako utatembea kwenye neema katika jina la Yesu. Na ninaitamka hiyo neema kwa vizazi na vizazi vyako kwa jina la Yesu. Watoto kwa watoto wako wakabarikiwe kwa jina la Yesu. Watoto wa watoto watoto wako wakabarikiwe kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa vizazi vyako katika jina la Yesu. Kwa hiyo dunia itaendelea kuleta taarifa za hofu, lakini usiogope. Sasa mambo ya msingi, namna gani tunaishinda roho ya hofu? Alafu tuombe Mungu. Kwambia leo ninatamani kufundisha zaidi namna gani tunaishinda roho ya hofu. Jambo la kwanza, namna ya kuishinda roho ya hofu ni kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu. Haya mambo mawili tofauti, kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu. Jambo la kwanza, kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 anasema heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio wake, wala hakukaa barazani pa wenye mizaa. Anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Hapo anaposema neno sheria ya Bwana, neno kwa tafsiri nyingine anamaanisha bali neno la Bwana. Anaposema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, bali neno la Bwana ndilo limpendezayo, anasema na neno hilo ama neno lake ama na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sasa ngoja tukae kidogo hapo. Unajua wengi hapa tunasoma Biblia, lakini ni wachache tunayoyatafakari maandiko. Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa. Maana Biblia, tofauti ya Biblia na stori zingine za kihistoria ni nini? Stori zingine za kihistoria, kwa sababu Biblia nayo ni historia, lakini tofauti ni Biblia ni historia ambayo imepuliziwa pumzi ya Mungu ndani yake. Shika vizuri hivyo. Kwa hiyo unaposoma stori zingine, kinachotokea huwa unapata kitu kinaitwa fundisho la msingi kutoka kwenye ile story. Lakini unaposoma Biblia kuna kitu waga kinaitwa pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu. Kuna kitu kinaitwaga ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ndio nikamwambia Biblia ile neno la Mungu, nikakufundisha kwa habari ya logos na rema. Ile logos, lile neno lililoandikwa, unapolisoma na kulitafakari linageuka rema. Lile lililofanyika kule miaka 2000 iliyopita wakati Yesu anatembea juu ya maji linahuishwa, alafu kwenye ile hali yako yeye unaona vile alivyotembea juu ya maji, lile neno linaongea na wewe, likiongea na wewe linakutoa kwenye hali yako. Si ndio Yesu akitaka kumponya mtu, Mungu anasema hulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Hulituma nini? Neno. Ila hilo neno mpaka lifike kwenye level hilo ya kukuponya, lazima kwanza uwe ni mtu wa tafakari. Sasa ndio tuko kizazi cha namna hiyo ambayo tunasoma neno la Mungu wakati tunataka kulitumia. Au wengi tunasoma neno la Mungu kisha ingia kwenye majaribu, ndio kuna watu wanatumia, mtumishi, una neno la kutia moyo. Au nisimamie mstari gani? Hapa unaweza ukanipa neno la kusema. Mtu wa Mungu, mimi sina neno la kusimamia. Naweza nikawa nayajua maneno mengi sana, lakini kwenye hali yako hilo neno halijauishwa kwa ajili yako. Maneno yanaweza na ndio maana unapopita katika shida, katika maneno ya Mungu 100 uliowahi kuyasoma, kuna moja ambalo ndio Mungu analitiaga pumzi kwa ajili ya saa ile. Unaona Mungu akikupa hilo moja linatoka na nguvu, na hilo neno huwa halitoki ghafla, huwa linatoka ndani yako. Anasema out of your belly, anasema ndani yako vitatoka vijito vya maji yaliyo hai. Havitokei nje, vinatokea ndani. Maana yake lile neno lazima liwe limekaa ndani yako kabla ya kupita kwenye huo wakati. Yaani kuna mambo Mungu, kuna neno analiweka kwenye maisha yako afu hujui litakuja kutumika lini. Hivi umewahi kugundua hicho kitu? Ngoja nikwambie, jumbe nyingi ninazohubiri huwa sizipati wakati nimeambiwa nitahubiri. Huwa nazipata wakati ninafanya fellowship yangu na Mungu. Kuna kitu Mungu anakiachilia ndani yako. Tap. Alafu nasema I say this is so powerful. Nakisoma, nikishakielewa mimi, Mungu anakiweka tu kwenye store yangu.
Mimi ngoja nikwambie, kwa mfano imetokea mara nyingi, imetokea mara nyingi. Sitaki kusema ni mazoea, lakini imetokea mara nyingi. Hata nikiitwa mahali watu wananiita niende kuhubiri. Nikipokea simu kama hiyo ni appointment ya Mungu. Nikipokea tu simu akiniambia, "Pastor, tunakutaka uje kuhubiri tarehe fulani." Yaani nikisema ndio na neno la kuhubiri hapo hapo linakuja. Yaani nikishasema tu ndio, Roho wa Mungu ananipeleka kwenye store, ananiambia unaikumbuka ile siku ile, hii ndio ya hawa hii. Naondokaga kama mbogo aliyejeruhiwa mwanangu. Maana sina uhakika hii, yani naenda kwa watu wa Mungu na waambia kile Mungu amesema. Lakini hayo yote yanatokana na nini? Kusoma na kutafakari. Ona, anasema nirudishe pale, anasema angalia, nirudishe pale kwenye Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2, anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasema na bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Ni kitu gani kinatokea anapotafakari? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando vya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, wala jani lake halinyauki, kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio sio matokeo ya kusoma neno la Mungu. Mafanikio ni matokeo ya kutafakari. Na kutafakari mchana, ndio maana tuliofanikiwa wachache. Nakwambia ukweli, ndio maana kwenye Biblia hiyo hiyo wanaotokaga na vitu ni wachache. Kwa sababu gani? Kuna gharama ya kutafakari mchana. Okay, thank you Holy Spirit. Kwa nini kutafakari mchana na usiku? Nimekwambia tunaishi kwenye dunia ya nini? Ya hofu, ambayo taarifa inayotoa za nini? Za hofu. Na masaa 24 ndio tunaishi kwenye dunia ya namna hiyo. Wewe lazima tu, yani wewe sio genius kiasi, lazima ndani yako una chembe chembe za hofu. Lazima. Kwa sababu ukiamka asubuhi, ukiingia kwenye gari yako, ukifungua taarifa ya habari, kuna habari ya hofu. Ukipita, ukifika kwenye ofisi yako, kuna kitu cha hofu. Ukifika mchana, hofu. Jioni, hofu. Sasa usipokuwa mtu wa kusoma neno la Mungu, maana unapoanza kulisoma na kulitafakari, lile neno linatoa ile taarifa, ile sumu iliyokuwa ndani yako, linaanza kujigenerate lenyewe. Kwa hiyo neno linaanza kukwambia wewe sio huyu, wewe ni huyu. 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 Wewe sio huyu. Ndio Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake nini? Ninapokuwa na neno, mimi ni kile neno linasema, sio kile wanadamu wanasema. Unapozidi kulitafakari neno linakugeuza. Nikatoa siku moja mfano huu naupenda sana, nisikia mahali anasema kuna swala ambaye kuna simba ambaye alizaliwa katikati ya wanaswala. Yule simba alipozaliwa katikati ya wanaswala akakua kwenye jamii ya swala. Kwa hiyo kwenye akili yake yule simba, yeye ni simba, lakini kwa sababu amekaa na swala akawa anadhani yeye ni swala. Kwa hiyo wale swala wanakaa kwenye kijito kingine, simba wanakaa mahali pengine. Simba wakawa wakienda kuwinda, wanaenda kuwinda wale swala wale. Kwa hiyo swala wale wa ukweli na yule simba swala wote wanakimbia. Yaani simba anawakimbia simba wenzie. Anakimbia kwa sababu gani? Amekaa kwenye mazingira ya nini? Taarifa. Siku moja yule simba akawa anakunywa maji kwenye kijito. Anapokunywa maji kwenye kijito, na mnafahamu wale mliokulia kwenye machungani, vijito vina tabia kuwa kama kioo. Vile vijito vilivyotulia, ukiangalia maji unajiona sura yako. Yule swala akawa anakunywa maji. Wale simba walipotokea, akajiangalia, anawaangalia wale simba, akageuka, anawaangalia swala. Akasema, mimi mwanangu, mimi mbona nafanana na hawa? Sio na hawa nilionao, hawa nilionao hawa. Akajiangalia, anaona anafanana na wale. Akanywa tena yale maji, anajiangalia, anaona mimi mbona. Wale simba walipoanza kuja, akafanya maamuzi, akasema leo sikimbii, leo nabaki nione nini kitatokea. Alipobaki akaona wale simba walipofika wamempitiliza yeye, wameanza kufukuza vile vingine, na yeye akaungana nao akafukuza. Ndio inavyotokea unaposoma neno la Mungu, unapata picha ya kujiona wewe ni nani kutokea kwenye picha ya neno la Mungu. Maisha yetu wengi tumekuwa disappointed kwa sababu tumetaka watu watuite sisi ni kina nani, wakati Mungu hatuiti hivyo. Jiangalie picha yako kwenye neno la Mungu. Anasemaje Mungu kuhusu wewe? Huyo ndio wewe halisi, sio watu wanavyosema. Tunaishi kwenye comment za watu. Tumeishi, unanionaje? Kwambia mimi nakuona wewe bado bado. Amesema mimi bado bado. Ngoja nikwambie, kajiangalie kwenye picha la neno ya Mungu linasema nini juu yako.
Na kile kinachosema neno la Mungu, tenda kazi kwenye hiyo katika jina la Yesu. Kusoma jambo la kwanza, tunaua roho ya hofu kwa kusoma na kutafakari. Nikiwa nakwenda kumalizia malizia sasa haraka haraka, na nakuahidi nitamaliza kwa muda katika jina la Yesu. Anasema jambo la pili, kitu gani kitakachoua roho ya hofu ndani yetu? Ni kumkabidhi Bwana fadhaa zetu zote. Zote. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 na mstari wa 7 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Alafu anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Neno la Kiingereza anatumia neno anxiety, hofu, kukosa, hali ya kukosa kujiamini, hali ya kushindwa kujua wewe ni nani. Maanake jambo la pili tutakalofanya ni kumtwika Bwana fadhaa zetu zote. Now, kwenye hili eneo ngoja nikupitishe kidogo kwa dakika chache. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na mstari wa 7. Unajua mimi jinsi nilivyoumbwa, nimeongea hapo mwanzoni, ni aina yale ya watu ambao nilikuwa naamini natakiwa niwe na majibu ya kila swali. Mimi ndio nilikuwa naamini hivyo. Na najua kwenye temperament wengi tu tuko hapa tuko hivyo. Hata nikiwaangalia ndugu zangu nawajua, najua huyu naye kama mimi. Nilikuwa naamini yani kila swali linalokuja mbele yangu lazima niwe na majibu nalo. Kwanza ukiwa mtu wa hivyo unenepi. Moja. Afya yako lazima iwe mgogoro. Kwa sababu ukweli ni kwamba mambo mengi hauna majibu nayo, mengi mno kwenye maisha yako hauna majibu nayo. Sasa katika ule mchakato, kwa hiyo unakuta kila linalokuja wewe linakustress, kila linalokuja linakustress, kila saa itakuwaje, saa itakuwaje, saa itakuwaje, saa itakuwaje, saa itakuwaje, mpaka Mungu aliponifundisha kumtwika yeye fadhaa zangu. Kwa hiyo kuna mambo yakitokea namwambia Mungu, hili hapa nimeshafanya kwa nafasi yangu, nimeshindwa, kuanzia sasa na kuendelea, hili ni la kwako. Utakapofika kwenye hiyo hatua, hofu itaondoka ndani, maana unajua hauhusiki. Na ngoja nikwambie, Mungu ukishamfanyia hivyo, Mungu hapendagi kushindwa. Kama kuna weakness Mungu anayo, ni umpelekee jambo alafu ashindwe. Si ndio anasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno? Yaani Mungu anavipa mwenyewe. Je, kuna neno mimi ambalo siwezi mimi Mungu? Mimi kuna neno ambalo siwezi? Kwa na mimi ndio maana yakitokeaga huwa nampelekea. Anamwambia mzee, hilo la kwako. Na siku utakapofaulu kwenye hilo eneo, hofu ya yasiyojulikana ndani yako itatoka. Maana likikushinda unalipeleka linakotakiwa kwenda. Maana ametuambia hapa tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Alafu Mungu anajishughulisha sana na nini? Na mambo yetu. Unajua kuna namna fulani tumeaminishwa kwenye ufahamu kwamba tunapambana. Na ndio maana kwenye salamu unaendelea, tunaendelea kupambana na maisha. Mtu wa Mungu, mimi sipambani na maisha, mimi naishi maisha Mungu aliyonipa. Wewe utapambana na maisha utaweza? Za kazi mkuu. Bwana tunaendelea na mihangaiko. Mimi sihangaiki. Unavyosema hivyo unakuta unaanza kuhangaika kweli. Mtu wa Mungu, tuko tunahangaika mtu wa Mungu, tuko pale. Ngoja nikwambie wewe hujaumbwa uhangaike wewe. Ngoja, kukosa haina maana umehangaika. Ngoja nikwambie kuna watu wamepata na wanahangaika. Hangaiko ni matokeo ya kutokuwa na taarifa sahihi moyoni mwako. Kuna vingine utapata, haleluya, kuna vingine utakosa, lakini wewe hujahangaika katika jina la Yesu Kristo. Kuna maneno yanaonekanaga ni unyenyekevu, lakini ndio maneno yaliyoua hatima za Mungu, watu wa Mungu. Tunahangaika mtumishi wa Mungu, tuko tunapambana. Pambana na hali yako, nasema pambana na hali yako, na unajibu pambana. Wewe unaweza kupambania hali yako wewe. Wewe unaweza kupambania hali yako. Yaani Mungu akiamua, unajua Mungu akiamua kushika hata nywele tu hivi, huamki wewe. Unajua wakati mwingine umewahi kuumwa alafu hujiamini kama wewe ndio wewe yani. Yaani yule unayekuaga na kelele, leo unaletewa kuku, unashindwa kula wewe. Unaona unaletewa kuku kabisa, kuku unashindwa kula, unajiuliza jamani. Unasema kweli ninaumwa. Sasa ukishajua namna hiyo utagundua kwenye maisha kuna mengine ufanyaje? Huyawezi, yakabidhi mbele za nani? Mbele za Bwana. Kama unaelewa sema amen. Jambo jingine ambalo litakusaidia sana, jambo la pili ambalo litakusaidia ni kuwa mtendaji wa haraka wa neno la Mungu. Mtendaji wa haraka, usiache hilo neno la haraka.
Maana kuna watu wanasema ni watendaji, lakini sio mtendaji. Point yangu ni mtendaji wa haraka. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka mstari wa 24 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa msikiaji tu wa neno wala si mtendaji, huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana huangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Manake utendaji wa neno ndio unalifanya lile neno limanifest ama liwe practical kwenye maisha yako. Sasa wengi hapa tunakuwaga wasikiaji wa neno. Na ndio maana utashangaa kuna mtu ibada ilikuwa nzuri, unamuuliza mtumishi wa Mungu ibada ilikuwaje? Anakuambia it's powerful. Umejifunza nini? Powerful. Yaani ndio neno alilolishika, yaani kwamba I say ibada ilikuwaje? Moto, moto. Kuna kitu gani ulichochukua kwenye ibada? Nakwambia moto. Ibada za namna hii tulizimisi sana. Issue sio hii. Unajua, ngoja nikwambie, katika maneno 5000 nayoweza nikaongea kwenye ibada, neno lako wewe ni moja tu, moja tu. Yaani una kaneno kamoja tu ambako ukikachukua na kukatendea kazi hako. Ay. Siku moja nikasoma kitabu cha Wafalme, nikaona ile story ya Elisha na Gehazi wakati wamevamiwa na jeshi la Washami. Walipovamiwa na jeshi la Washami, Biblia inasema Gehazi alipoenda nje anaangalia, akarudi anamwambia Elisha, anambia bwana wangu tumeangamia. Alafu anapomwambia bwana wangu tumeangamia, Elisha wala hata halijali. Gehazi anashangaa. Unajua, umewahi kuona kuna watu wanapita kwenye shida, wewe ambaye unaenda kuwaona unajali kuliko wao wanapo. Kuna siri wameigundua nyuma ya hilo tatizo. Mungu akakupe kugundua hizo siri katika jina la Yesu. Gehazi anasema bwana wangu tumeangamia. Wakati anasema bwana wangu tumeangamia, mimi sijui Elisha pengine amekunywa, amekaa anakunywa kahawa, alafu anasema bwana mfungue macho. Yaani wewe umeenda unatweta. Mtumishi, wamejaa, wako nje, wametuzunguka, wako nje. Alafu uliyempelekea taarifa anasema bwana mfungue macho mtu wa Mungu aone. Ndio jibu analokupa. Ndio ukiwa mtu offended unasema kuna watu wanajifanya wana kiroho. Hatujifanyi tuna kiroho. Kuna dimensions mtu akivuka kuna mambo yanaonekana ambayo wengine hawayaoni. Jibu analomwambia Bwana mfungue macho. Biblia inasema Bwana akamfungua macho, tazama akaona walio upande wao kuu. Walio upande wao ni wengi kuliko. Nikasema aha, kwa hiyo kumbe walio upande wetu hawajagi tukipata shida, huwa wanakuwepo ila tu hatuwaoni. Siku nilipogundua hilo kitu, nilikuwa kwenye madhabahu kama hivi. Ndio siku hiyo nikatamka, nikalopoka, nikasema jamani, watu wa Mungu, mimi natembea na jeshi na ulinzi kuliko mtu yoyote kwenye nchi hii. Wakaniangalia kama ulivyoniangalia wewe hivi. Yaani siku nilipopata huo ufunuo, na unajua kuna wakati mzee Rodrick, Roho wa Mungu anakupa kusema mambo ambayo we mwenyewe moyoni mwako, yani mdomo wako haujapanga, ila anakupa kuyatamka tu. Alafu ukirudi kwenye akili ya kawaida ndio unaanza kujihoji, mtumishi. Nilisema kama kwenye ibada kama hivi. Yaani nilipopata ule ufunuo katikati, niko katikati ya ibada, kumbe kuna kitu Mungu anataka kunifundisha. Katikati ya ibada nikasema, watu wa Mungu, mimi natembea na ulinzi kuliko mtu yoyote kwenye nchi hii. Natembea na jeshi kubwa la malaika. Nilipopata ile nikagundua kumbe uwaga sio kwamba wanakuja saa ya tabu, wapogo. Hii yani tabu ikitokea ndio macho yanafunguliwa unaya. Nikasema kwa hiyo kumbe natembea na bodyguard. Watu wakaniangalia hivyo kama ulivyoniangalia wewe. Wakukwazika, wakakwazika. Wakasema wakasema. Na mimi mwenyewe nikarudi sasa kwenye chumba cha sina, najiuliza, mtumishi wa Mungu. Ilikuwaje? Mimi nikajua tu ilikuwa hivyo. Hivyoje? Hivyo hivyo. Maana si ndio neno la Mungu limesema hivyo. Kilichotokea nilipomaliza ile ibada, siku hiyo kuna mchungaji mmoja kati ya mzee wangu fulani, wazee wa imani, alikuwa amefiwa na baba yake. Yule mchungaji alipofiwa na baba yake, nikaondoka, nikawa nimeenda kwenda kuhami ule msiba. Na nimeenda siku hiyo, gari niliyotumia nilikuwa nimetumia gari sio ya kwangu. Nimeazima gari nyingine kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua hii ni gari yangu. Nimeenda kwenye ule msiba, nimefika kwenye ule msiba, tumemaliza msiba, tumekaa mpaka saa 4 usiku. Tumeondoka, natoka kule Salasala narudi. Wale wanaofahamu Dar es Salaam kuna sehemu Salasala kuna poli fulani. Nimetembea niko spidi 120, wakati natembea spidi 120 hakuna tuta, hakuna chochote. Roho wa Mungu akaniambia punguza mwendo.
Hakuna chochote, hakuna threat yoyote. Roho wa Mungu aliponiambia punguza mwendo, nikaanza kukanyaga brake, nikaanza kukanyaga brake, nikaanza kukanyaga. Nilipokanyaga brake, nilipofika speed 20, ile gari kabisa inataka sasa kusimama kabisa. Wakati nimefika gari tairi la mbele likachomoka namna hii, likachomoka namna hii, likanitangulia mbele, likaenda likakaa kwenye barabara ti. Muujiza wa kwanza huo. Hakukuwa na chochote cha kunifanya nikanyage brake, lakini kwa sababu nilitii maelekezo ya Roho Mtakatifu, tairi ilibidi lisubiri kwanza gari isimame ndio lichomoke. Glory to God. Kuna tabu utaipitia, lakini itasubiri kwanza ukae kwenye mkao wa kuokolewa na Bwana katika jina la Yesu, halafu hicho kitu kinatokea. Nipo katikati ya polini, nipo katikati ya poli, sina spare, sina kitu chochote. Alafu ghafla nimekaa, baada ya dakika 2 kuna watu wakatokea, wamepita na Nissan Discovery, wakapita kwa nguvu wakaenda mbele. Baada kama dakika 5 wakarudi tena na ile Nissan. Mimi nikaanza kuogopa, nikasema wamekuja nini? Kumbe Mungu amenitumia watu. Si unaelewa sasa ile hofu ndio niliyokuambia. Unajua kumbe Mungu amenitumia watu kuja kunisaidia. Angalia wale watu walivyokuja pale, mtu na mke wake wakaanza kubishana, wanaongea mbele yangu. Nilikwambia ni Pastor Fred huyu, wewe ni Pastor. Swali la kwanza nikajiuliza, wamejuaje ni Pastor Fred saa 4 usiku na gari ninayoitumia hakuna mtu anayoijua? Swali la kwanza nikatulia hapo. Wakabishana, wakabishana, wakabishana. Jamaa, mchungaji, kitu gani kinaendelea? Nikamwambia bwana nimepata hapo hapo. Akachukua simu akampigia simu fundi wake. Hebu njoo mara moja. Yule fundi ni kama alikuwepo kituo tu kinachofuata hapo. Akaja fasta na boda boda. Na kilichoshangaza jambo la pili, yule fundi hakuambiwa anakuja kufanya nini, lakini alipofika pale alikuja na vifaa vyote vilivyokuwa vinahitajika. Alipokuja na vifaa vyote akainyanyua gari. Mimi bado naendelea kuwaza kitu gani kinatokea. Alipoinyanyua gari wakamaliza. Sasa fundi sinabidi alipwe. Watu wa Mungu wameniitia fundi, wamenisaidia. Nikaona aibu tu, yani kama mtu wa Mungu wa kawaida tu nikaona aibu. Nikaanza kuingiza mfuko hela kwenye pochi hivi, yani kama baadaye wanaanza kuniambia, mtu wa Mungu usilipe, tutalipa. Naambia hamna, subirini nilipe kama nina 100 basi hapo mvua. Aibu tu ya kiume imenishika, yani kwamba hawa watu wameniletea fundi wenyewe, wamenitengenezea gari, wamesimama hapa, amenitengenezea, wamenisubiri. Kwa hiyo na mimi nataka nichangie, lakini mtu wa Mungu kiukweli kwenye pochi nilikuwa sina 100 ile siku. Mtu wa Mungu, si ndio wale tunaotembeaga kwa imani? Unaenda Tanga na hauna mafuta ya gari na unaendesha mafuta ya gari. Nilikuwa sina 100. Baadaye wakati kwa hiyo niko busy tu naingiza tu mkono na kutoa. Yaani siitoi vizuri na wakati wananiambia mtumishi acha tu tutalipia tu, na wenyewe wanafanya haraka. Mimi moyoni naambia mtumishi wa Mungu fanya haraka, toa hela. Ili asije kailisha, alafu nikatoa. Alafu nikapata tena madhara mengine tena hapo kuanza kujitetea, unajua nimesahau, nimeacha, kumbe sina. Wakati naendelea kushika, nishike vizuri, huu ndio moyo wa ushuhuda wangu. Wakati naendelea kushika ile pochi, sauti ya Roho Mtakatifu ya kusikika ikaniambia kwenye masikio yangu, waache malaika wafanye kazi yao. My God. Waache malaika. Si mimi ndio nilisema mchana ya kwamba ninatembea na jeshi la malaika kuliko mtu mwingine yoyote. Leo nimeenda nimepata ajali sehemu, jeshi la malaika likatokea, jeshi la malaika wakatengeneza gari, jeshi la malaika wakanilinda, jeshi la malaika wakainua gari, jeshi la malaika wakanilipia fedha katika jina la Yesu. Hiyo hiyo neema ambayo Bwana ameiweka juu yangu ninaihamisha kwako leo kwa jina la Yesu. Nasema naihamisha kwako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Usiogope, usiogope, usiogope. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Jambo la mwisho, tuombe Mungu. Jambo la mwisho kabisa, nini ambacho kinatokea? Jambo la mwisho ni kuwa kujikumbusha, ili kuua roho ya hofu. Jikumbushe wema wa Bwana kwenye maisha yako. Glory to God. Jikumbushe. Anasema kwenye ile Zaburi ya sura ya 103 mstari wa 2, anasema nafsi yangu muhimidi Bwana wala usisahau fadhili zake.
Zote. Unajua mara nyingi Mungu anatupitisha kwenye mazingira fulani magumu. Mungu anatupitisha kwenye mazingira fulani wakati mwingine ambayo ni magumu, lakini kiukweli mtu wa Mungu, unalolipitia sasa hivi sio gumu kuliko lile ambalo umewahi kulipitia. Kuna lile ambalo liliwahi kulipitia mpaka moyo wako ukahisi kufa, mpaka moyo wako ukahisi kukata tamaa, na ukasema Mungu, ukinitoa kwenye hili sitasahau. Unapopita kwenye hili la sasa, usiangalie hili la sasa, angalia lile ambalo Bwana Mungu alikufanyia. Ndio Daudi anasema, hii nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake, usisahau matendo yake. Mtu wa Mungu, nakutia moyo katika jina la Yesu. Sijui ni nini kimeweka hofu ndani yako, sijui ni nini kimekufunga ndani yako, lakini kwenye ibada ya leo Bwana amenituma nikwambie, usiogope katika jina la Yesu. Usiogope katika jina la Yesu. Unapopita kwenye hali ya namna hiyo, jikumbushe kwa habari ya wema wa Bwana. Yule aliyekuvusha kule ndiye ambaye atakuvusha hapa. Ndiyo Daudi anaandika Zaburi ya 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, anasema sitapungukiwa kitu. Kati ya malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Daudi anatamka, anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe Bwana uko pamoja nami. Daudi anachokifanya, anakumbuka wakati ule akiwa hana majeshi, wakati Sauli anamfukuzia. Anakumbuka wakati ule akiwa hana nafasi, wakati Sauli anataka kumuua. Daudi anasema ya kwamba sitakufa wala nitaishi ili niyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Daudi anakumbuka Wafilisti, anasema meno ya adui yangu ni makali kama simba. Naam, ni makali kama simba, lakini wewe Bwana ndiye uniwezeshaye kukaa salama. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Anaenda mbele anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kikombe chako kitafurika, kikombe chako kitafurika, kikombe chako kitafurika. Daudi anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Utakaa, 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 hautakufa, utaishi. Pokea imani, pokea imani, pokea imani, pokea imani katika jina la Yesu. Shakamaya, nijapopita sitaogopa. Kwa hiyo tutapita, lakini tumekatazwa kuogopa. Bwana ananiambia nikwambie, usiogope, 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 usiogope.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 06533181.